Fika nao tumefika, lakini look at the sacrifice, man. Oya, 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 what's up guys, manze? I hope mko fiti wherever you're watching from. Hey, manze, leo niko excited mbaya. I'm so excited bana. Naenda adventure ingine sijawahi fanya kabisa. Nimeenda ma Hidden Gems, nimeenda kwa bahari, nimeenda base mingi, lakini kuna this one thing sijawahi fanya, hiking. So leo naenda kuhike mountain fulani hapo manze, volcanic mountain fulani refu. Acha hata tusi waste time. Naenda na mabeshte wangu wawili. You guys just come with me yo.
Tumebebana hapa na makosti just in case.
Oh, content pale. Yo, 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 guys, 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 guys. What's up, what's up? Tupo hapa saa passenger number 1 ashapatikana. Tunaenda, au sio?
Yeah, man. Like my first time when I came to Kenya, man. I really love the country.
Oh, really?
Yeah, Kauli here told me that you will be taking me to Longonot. So I just want to see the mountain.
How do you feel the weather, the difference from your place, where you're coming from?
The weather is pretty, pretty good. It's just almost the same. It's cold. You know, UK is cold. I'm from the UK. Guys, uko K, uko.
UK, yani Ukambani. Oh, UK hiyo. Noma, noma. Yo, sasa tuko hapa tushaingia Outer Ring Road, tunaendea passenger number 2. This guy ni Kimani Kenya manzee.
Yeah.
Tumekuanga maboys since day one kampo pale. Sasa tunaendea boys wetu mwingine pale Warren Frank. In a few, just stay tuned manze, na msikose kulike hii video. Ukilike, au sio?
I've done notification.
Ukilike hivyo ndo inakuwa suggested hivyo. Let go, let go, let go.
Anaweza kuwa alikuwa kwa nyumba.
Nduthi, nduthi bro, tunaileta saa hii. Buda, buda, buda umechelewa we. Bana. Oya, oya, oya. Watu wangu. Sasa officially tuko en route. Tuko Southern Bypass hapa tushaingia. Tushapatana wote au sio? My nigga here Warren Frank.
Yeah, man.
Oh, you in the house, man.
Au sio?
When you already see me, you already know that what we're about to do, man.
You know things going down, au sio?
It's going down, man.
Oh, hao ni maboys wangu manzee, ya vile nimewashow kutoka day one since campus, au sio? Sasa tuko hapa tunaenda mlimani kule.
Yeah.
Leo tunaenda adventure fulani fit, yani ile yenye manzee nawapea mpaka history, nawapea info, my info. So come with us, tuko Southern Bypass sahi, tunaenda kuconnect barabara na place inaitwa Gitaru. So ningetoka Thika Road, ningetokea huko Gitaru, na ndo ina connect na Southern Bypass, then Maai Mahiu, then sisi hao Longonot.
Yes, that was up.
Kuomde, kuomde.
Let's talk about it.
Let's talk about it. Oya, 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 what's up, what's up, what's up? Guys, sasa naona tuko halfway, tuko karibu na Maai Mahiu na ile viewpoint fulani yenye karibu kila mtu anaijua. Kama una picha ya viewpoint bana, hauko fiti wallahi.
Ah, haujaenda Maimai.
Hujaenda hizi sites. So tuko Nairobi Nakuru highway na nilikuwa nimecheck maps kutoka kwenye tumetoka, yananiambia hadi tufike kwa hiyo mlima ni 2 hours. Now we are 1 hour away, cruising nicely. So tuko halfway, come with us. In a very few minutes tutakuwa pale Maai Mahiu na ile viewpoint. Lazima pia si tusimame, lazima tu respect hiyo culture ya Wakenya bana.
Bana.
Ukifika viewpoint, simama, piga picha, endelea na safari. Let's go. Oya, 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 wacha tuingie viewpoint basi tu view venye watu view hapa. Sasa unafaa kuona
Simama hapo. Simama hapo. Wale watu wasikugonge. Lazima tu hapo.
Oh.
Hapo itaenda
Yo, tupo viewpoint hapa, cha tucheki kama tutapata maji kasoda. Tushapiga mapicha, tushatii culture. It's time to head to the mountain, okay? Yo, yo. By the way guys, kama umekuwa ukifuatilia content zangu fiti, This place last time ndo yenye ilinifanya nikakuwa na a failed road trip. Hii road trip tulikuwa tuifanye like last year huko. But last time nilikuja nikapata jam, nilikujanga on a weekday. It was on a Wednesday. Gari zilikuwa zimejam mpaka huko kwa msitu, huko everywhere. Haikuwa inasonga kabisa. I think somewhere hapa mbele tu Maai Mahiu ilibidi tu ni turn, imefika 6 na kunakuwa na giza na sasa siwezi manage tena kufika location. So saa hii tuko hapa ni Sunday, it's moving pole pole, lakini tuna move manze. Let's go, let's go. Yo yo guys, sasa I think that's where we are going. That's the Longonot crater. Osio.
All right.
Wacha tufike, tuko 20 minutes away. Yo yo guys, I think hii ndo Longonot town. Highway ndo hiyo, map inaniambia nafaa kuteremka huko chini, but wacha tusake kwanza food kwa sababu nashuku sana kama kuna mahoteli huko. So let's look for something to eat, to refresh, alafu tukimbie just 10 minutes mpaka Longonot. Wai tu.
Yo, so
Hiking boots, hiking boots.
we are ready.
Tunapanda huko juu 2700 meters above the sea level.
Sasa sijui ni bebe jacket.
Unaonaje?
Acha tu ni bebe jacket.
Unaweza kuwa na baridi huko juu.
Huko juu kuna safari kwa
Starting point bana. Saa hii tuko kama 2146 above the sea level.
Zero.
So tunaenda mpaka 2700 huko juu kwa crater. Yo, let's go without wasting time.
Anywhere. Na ishaanza kuchokesha.
Lakini uzuri tuko na energy. Unajua ile food ilikuwa heavy meal.
Ugali na nyama bana.
Eh.
Hey. Ishaanza kuchoka.
Nasikia mwili na digest.
Hey.
Ishaanza kusema we need power.
Yo guys, huko ndo tumetoka. Huko mnaona moshi huko. Hey. Noma sana. Yo, sikuje huku kwa uko lazy. Hey, wase.
Ndio nakwambia yani ni noma hiyo design.
We. Acha tupumzike tu kwanza.
Man, and next time, man, don't come to hiking areas without hiking shoes.
Hey.
You see what is going on here?
Hey, noma. Yo, si rahisi. Si rahisi.
Geographer walikuwa wanasema ukipewa site, make sure you do what we call reconnaissance.
Prehistory.
Yeah. Si pre-visit.
Pre-visit, yeah.
Ama yani research, do research.
We should perform a pre-visit.
Yo, hebu nichukue.
Yo, sasa hii base tuko kama 60% to the crater. To the crater rim before tuanze kuzunguka crater. Na let me tell you, me personally nishachoka. Na from the sign of my friends here tunapumzika. Si wote tumechoka yo.
Hey, bro, speak for yourself, man. I'm from the mountain.
Mbona bado uko hapa bro?
No. Tunawangoja, wewe ni mimi nashangaa mbona mnakaa chini.
Hey.
Mpaka hapo.
Mimi wajua wasee, mimi nimetoka kule Mombasani. Si tumezoea plains.
Kwenye ni flat.
Tunatembea lakini ni flat we. Noma sana.
Muuliza mtu Elgeyo Marakwet atakueleza.
Natoka hapo. Hapo.
Hii kofia kupiga nduru. This is your chance.
Tuliingia hapa ndani tukiwa na energy na psych.
Hey!
Sahi.
We! Hey! Hey! Just go, just go.
Guys, finally at the crater rim.
Kwanza remember we are on the surface, man. I've just
Yo, guys. So ukifika kwa crater, kwa hiyo rim, crater rim point, kwenye sasa unaweza anza safari ya kuzunguka. Kuna resting chairs bana. Hey! Na feel ni kama nimekuwa nikiforsiwa kutembea juu ya mlima nikiwa nimebeba mizigo. Noma sana.
But kuna place ya kurest. Wacha tu rest tuone kama nitapata nguvu ya kuzunguka hadi the highest point kwa hiyo crater. Tushafika kwa crater. The crater is just filled with the vegetation and everything. Unanga vile mountains, crater mountains, kuna kuanga na crater lake hapo katikati. So hii the crater is filled with vegetation because this is a dormant volcano. It's a strato and a dormant volcano. Like the last eruption was in the 1860s. Na haina hopes. Maybe sahii tukisikia to take caution. But yo, acha tupate nguvu tuone kama tutazunguka around. Yeah. Yo yo guys, so by the way, nacheki hiyo kakitu hapo. Kama ulikuwa unasoma geography, hiyo ndio inaitwanga side vent. Ile yenye magma ikisha boil huku ndani sasa ikishatoka from the main vent. Sasa tuseme hii place ikijiziba with the vegetation, magma inabidi itafute njia zingine za kupitia. So that's the cone. Ile ndo cone yenye inapitia side, na it's believed, unajua hii mountain ni a dormant volcano. So since time iliacha kuerupt, iliachanga hivyo, but ile ndo ilikuwa the latest eruption.
Ili sasa.
So it's said that hii ndo ilirupt ya mwisho kwa sababu huku kulikuwa hakuna njia ya magma kuflow, and that side vent ndo lead to the formation of Hell's Gate. I stand to be corrected. Hadi mnaweza ona vile hiyo land imekuwa na venye vegetation iko kama lava ndo ili flow hapo hivyo, ndo kuna mbolea, ndo hapo vegetation inamea. So that's lava, and on the farthest end, Lake Naivasha. Yes. So as you get to the highest point, unaona terrain ina change. You can see rocks zimeanza kukua black. I think these are the volcanic rocks, you see? Huh? Yeah. Zimeanza kukua black. That means hizi ni zile magma zilikuwa mzito. Pale kuna mzee amechoka mbaya sana. Oya oya. Manze summit ndo hili. Na inaenda 6. Wacha tuone, wacha tuone. Cheki kwenye tumetoka. Hey, unajua by the way, kwa nimesema naenda nikiwapea facts as we go to the top. So another fact about this mountain. You know the name Longonot, Mount Longonot ilitoka wapi? So in Masai, Longonot or Longonot means a mountain of many ridges. And as you can see, ona hizo maridge manzi. Na bado bana, hatujafika bado juu. Inakuwa steep and steep and steep. But twende, twende, twende. Bana, hii kitu inakuwa steep and steep and steep.
Unajishtua tu.
Unajifanya ushtuki.
Unajishtua tu mwenyewe.
Bro, unacheki njia.
Bana, hapa hata kitu kikitokea budo utakimbilia wapi wewe?
Utakimbia tu hivyo vile tumekaa.
Who made this road ba? Fuck you, man.
Ai, kijana ameshtuka.
Hey, bana, unajua nimeona buffalo pale kwa msitu bana, alafu hey.
Hi there from the highest point of Mount Longonot.
Yo, yo, yo. Finally at the highest point, 2780 meters above the sea level. This is how 2780 meters above the sea level feels like. I tell you, unasikia ni kama nimekula tropical man. Noma sana. Hey. Hapo katikati ilikuwa manze ni give up mara kaa tatu, lakini courtesy of this highland man hapa.
We are used to this, man. In fact, I'm very fresh right now, man.
Hey. Bana, tunapumzika, jamaa anasema yo, twende twende. Finally we're here, man. The views are so amazing, so amazing.
It's a nice challenge, by the way.
Au sio? To conquer your fears if you have them. Hey, man. So hapa ni kurelax, very quiet. Huko tu kwa clouds manze, kwa summit Kilele Ngamia yo. Hakuna adventure kama hii manze. Kujeni Longonot.